Hakuna moment nzuri kwa wapendanao kama ambavyo huwa inafika ile time wanaamua kuwa engaged, yani kuvalishana pete kudhihirishia umma sasa kwamba wao ni wachumba na muda wote wanaweza kuwa wanandoa rasmi, yani kuanzisha familia, kupanua ukoo. Na hiki ndicho ambacho amekifanya rapper Machine Gun Kelly kwa Megan Fox kwa hizi picha ambazo kwa sasa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kimeonyesha Machine Gun Kelly akimvisha pete ya uchumba mpenzi wake Megan Fox kwenye mti ambao walikutana mwaka 2020 mwezi Julai, na akaamua kumpeleka pale pale ambapo walikutana miaka miwili iliyopita, na kisha sasa kumpropose kwa kumvisha pete, kitu ambacho Megan Fox alikuwa surprised na kuonesha kama kutokuamini kwa kile ambacho anakiona kwa mpenzi wake. Na mara baada ya tendo hilo sasa kufanyika, kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Machine Gun Kelly akaweka picha hii ambayo ikimuonesha mrembo huyo Megan Fox akiwa amevalia pete hiyo na kusindikiza na huu ujumbe usemao kwenye haya maisha, kisha akaweka emoji kama ya ring na kuendeleza kwamba ilimbidi ampeleke mpenzi wake huyo Megan Fox katika mti wa Banyan ambao ndio kwa mara ya kwanza walikutana na kulianzisha pendo lao tangu mwaka 2020 mwezi Julai, kuamua kumpropose, na kitu ambacho aliamua kukifanya kama cha kipekee kwenye culture, tamaduni zozote zile, ring huwa inakuwa ni moja, lakini alidesign kuonekana kama ina pati mbili kama sehemu tu ya nakshi, na ndiyo ambayo ameamua kumzawadia mpenzi wake ama mchumba wake kwa sasa Megan Fox. Na ukitazama vizuri pete hii imekuwa design kwa material ya diamond. Sasa Megan Fox kuna kitu ambacho amekisema na hii limeweza kuwashangaza watu wengi, na hii ni kutokana na ujumbe wake mara baada ya kuvishwa pete. Kwa kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika mwaka wa 2020 mwezi Julai, yeye pamoja na rapper Machine Gun Kelly walikutana kwenye huo mto Banyan na kuomba miujiza, yani hapo ndipo penzi lao ambapo lilizaliwa, na kwamba waliapa watakuwa pamoja kwenye mahusiano yao katika shida na raha, kuhakikisha kila mtu anampa nafasi mwenzake, kumuonesha kwamba ana umuhimu kwenye maisha. Na kwenye maelezo yake akaendelea, takriban mwaka mmoja na nusu tumeweza kukutana hapa tena kwenye phase nyingine ya maisha kwa kuni propose ya kwamba anahitaji kunioa. Lakini kitu ambacho alikimalizia hapa akasema kwamba mara baada ya tendo hilo wakaamua kila mmoja kunywa damu ya mwenzake kama sehemu ya kuapa ya kwamba watakuwa pamoja. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa na reaction tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa na la kwake la kusema. Hivi unawezaje kunywa damu ya mpenzi wako kama sehemu ya kuonesha upendo ama kuapa kwamba hautomwacha? Hii tumeshazoea ama imezoeleka. Utasikia kuna mtu kwenye kidole wanachanjana vidole gumba, afu mara baada hapo wanagusanisha damu zao kama sehemu ya kuapa kwamba watakuwa pamoja kwenye shida na raha na watu achana. Lakini imekuwa ni tofauti, yani Megan Fox kunywa damu ya rapper Machine Gun Kelly and Machine Gun Kelly kunywa damu ya mpenzi wake Megan Fox. Nataka ushushe komenti yako. Maamuzi haya yakitokea mpenzi wako anakupropose kwamba anahitaji kukuoa na mara baada ya kufanya tendo hilo akaomba kwamba kila mtu anywe damu ya mwenzake kama sehemu ya kula kiapo, unaweza kufanya hiki kitendo? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Yusuf ya Mwanza is me and mine, J and Man. Hii hapa ni SNS.